Zuwena, Zuwena. E bana, noma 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 na nusu, noma noma noma. Tunapozungumzia noma ni noma kweli kweli. Sasa Diamond Platnumz baby, au sio? Chibu Dangote, Simba Wanyika, Mwamba, tumeona siku kadhaa hapo nyuma Yatapita imekimbiza kinoma ile ngoma mwanangu, ilikuwa inatembea sana on digital platforms, na mwisho wa siku kila mmoja akajikuta kama anaipenda ile ngoma kwa sababu iligusa maisha ya watu sana. Sasa huwezi kuamini pia, baada ya hiyo ngoma jamaa pia akatoa ngoma inaitwa Zuwena. Sasa hii ngoma Zuwena imekuja kuua kabisa, yani imekuja kumaliza kabisa. Anaelezea maudhui mna ndani namna gani ambavyo mwanamke, yani mtoto wa kike ajali kuhusu familia na nini, yani yuko busy elewi, ushaelewa kitu. Lakini kitu kimoja ambacho kipo ni kwamba Diamond Platnumz hivi ni kwa nini ameamua kuswitch sasa hivi kwenye upande huu? Kwa nini? Na nini ameona? Si ndio hivyo? Majibu unayo, unaenda kucomment hapo chini Sanaa na Maisha hapo YouTube channel yetu, endelea kucomment. Lakini swali lingine pia, hivi inakuwa kwa vipi baada ya kutoa ya Chitaki aliposemwa sana na watu, oh, unatoa nyimbo ambazo unajua wewe ni mkubwa, inabidi utoe nyimbo ambazo zinaelimisha. Ina maana hiyo kitu inaweza ikawa imechangia yeye kubadilika, au ni namna tu ambavyo anaangalia soko market, si ndio hivyo? Unajua market ni muhimu sana kuangalia, ndio maana research inatakiwa. So jamaa ameangalia research, afu mwisho wa siku amefuata research yake aliyoifanya, end of the day amekuja kutolea kitu kinaitwa Zuwena. Ni ngoma kali sana ambayo mpaka sasa hivi huwezi kuamini, kwa naicheki YouTube sasa hivi ina viewers milioni 1. Milioni 1 na iko nafasi ya pili on Trending for Music, na huwezi kuamini ina masaa 11 tangu imeachiwa, masaa 11 tangu imeachiwa. Sasa tuseme ni Jah blessing kwake mtu mzima Diamond Platnumz, lakini iko na likes 64,000 alafu comment ziko 11,000. Kwa hiyo tunaona ngoma jinsi inavyokimbia, na hiyo ni masaa 11, haijamaliza masaa 24. Imagine. Kwa hiyo mwisho wa siku hii ngoma naiona kama ina mafanikio zaidi kuliko Yatapita. Everything's good. Diamond Platnumz remain to be a bigger artist in Africa and out of Africa. I mean kwamba much respect kwake kwa sababu ni icon na ni mtu ambaye anahaswa anaumiza kichwa sana jamaa namna gani kuweza kupush muziki wake. So kitu kizuri, tunamtakia maisha marefu wa brother Diamond Platnumz, na endelee kufanya hivyo hivyo, endelee kutufanya sisi tunaendelea kufeel happy. So Zuwena Masela, Zuwena Masela, washikaji nini machizi, kila pande za all digital platform tataka kuzisikilizia. Search Diamond Platnumz Zuwena mwanangu, afuta icheki hiyo ngoma. Sio kesi pia kama ukimfollow pale Instagram Diamond Platnumz. You know what I'm saying? One love, kila kitu kiko safi sawia.